إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون. Enyi ndugu waumini, nakuhusieni nyinyi kama vile ambavyo ninaihusia mwenyewe nafsi yangu, kwanza kabisa katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika wamefanikiwa wenye kumcha Allahu jalla wa ala. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tumo ndani ya mwezi wa Dhulqaada, ni mwezi miongoni mwa miezi mitukufu, kadhalika ni mwezi miongoni wa miezi ya hija. Walhajju durusun wa ibar, na hija tukiwa twaizungumza hija ya Mtume, durusun wa ibar, ndani yake kuna masomo mengi sana na kuna mazingatio mengi sana katika hija ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini mojawapo katika jambo ambalo tutajifunza leo biidhnihi jalla wa ala kutoka katika hija ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, as-sakinatu walwaqar fi turuqat, utulivu na utaratibu majiani. Dini yetu ya Kiislamu ni dini kamili, mafunzo yake yameenea katika kila kona, haikutubakishia sisi muongozo wowote katika miongozo ambayo sisi tunahitajia katika dunia hii, bali Allahu Jalla wa Ala alituwekea mwongozo ama kupitia katika Qur'an au Kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi tukiwa ni waja ambao tunaishi katika ardhi hii, tukiwa tutembea majiani na vyombo vyetu au twakaa majiani, tukiwa tuzungumza au tufanya mambo mengine, bila ya shaka yoyote Muumba wa mbingu na ardhi hakuwaachia waja wake watembee tu na wafanye wanavyotaka wao, na wakae tu majiani na wafanye wanavyotaka wao. La, kama Muislamu amewekewa taratibu maalum. Tunajifunza kutoka katika hadithi aliyoisimulia al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi, kadhalika amesimulia baadhi ya hadithi hiyo al-Imam Muslim na wengine vile vile. Sahaba Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, yeye anasimulia anasema, annahu dafa'a ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama min Arafa, kwamba yeye Ibn Abbas aliondoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa wanatokea Arafa, akiwa yeye Mtume na masahaba zake akiwemo Abdullah ibn Mas'ud, ndio anatusimulia annahu dafa'a ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama min Arafa, wakiwa wameondokea Arafa, safari yao wanaelekea ila al-Muzdalifa, wanakwenda Muzdalifa. Ibn Abbas anasema safari hii ilivyoanza, fasami'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama wara'ahu zajran shadidan, nyuma yake mtume akiwa yuko mbele akasikia kelele nyingi nyuma yake, wa darban, na pigo, wa sautan lilibili, akasikia mtume na sauti ya ngamia. Maana yake walio nyuma ya mtume huko masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, wakiwa wanaelekea Muzdalifa, wakiwa juu ya vipando vyao, sauti hiyo aliyosikia mtume na pigo hilo alilosikia mtume, wanapigwa ngamia na sauti za ngamia, yaashiria kwamba masahaba hawa wanaongeza mwendo, wanaongeza speed katika vipando vyao walivyovipanda, wakiwa wanaelekea kule aliko mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume aliposikia jambo hilo, fa ashara bisautihi ilayhim, akaashiria mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa bakora yake akiwaashiria masahaba. Waqala, na mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ayuha nnas, enyi watu, alaikum bisakina, ni juu yenu utulivu, msije spidi namna kama hiyo, msije mbio namna kama hiyo. Ayuha nnas alaikum bisakina, enyi watu ni juu yenu nyinyi utulivu. Fa innal birra laysa bilidai, hakika wema si kwa kwenda mbio, punguzeni speed. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa anaongoza kuongoza umma wake namna ya kutembea mabarabarani, majiani, wakiwa na vipando vyao. Na haya tumekwisha zungumza katika khutba kadhaa, lakini hatuna budi kuyarejea kwa sababu fujo lililopo mabarabarani, majiani ni kubwa mno. Uzembe uliomo mabarabarani ni mwingi mno, na waendeshaji wa vyombo ndio sisi. Katika watu waliopata bahati na dini yao ni Waislamu. Hakuna jambo walilobakishiwa katika mambo wanayoyahitaji.
Katika watu waliopaswa kuwa na nidhamu ya hali ya juu wanapoendesha vyombo vyao mabarabarani, basi ni Waislamu, kwa sababu Allahu Jalla wa Ala ametaja ndani ya Qur'ani akasema, wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Hao ndio ibadu rrahman, hao ndio waja wenye kitabu, hao ndio waja wenye Mola aitwaye Arrahman. Wa ibadu rrahmani, waja wa Arrahman, alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, ni wale ambao wanaotembea katika ardhi kwa unyenyekevu, kwa uangalifu, kwa utaratibu. Wa idha khatabahumul jahiluna, na pindi wakisemezwa wao na watu wajinga mabarabarani huku, Allahu Jalla wa Ala anajua wapo watu wajinga, wako watu wapumbavu, wako watu hawajali maneno ya mtume wao aliyowaambia wawape salama Waislamu wenzi wao. Anaweza yeye akakufanyia kosa njiani, pengine akakuovertake kwa kushoto, au akakufanyia kituko chochote njiani, na baadaye akakutukana wewe uliofanywa kosa. Haya yapo na tunashuhudia, lakini Allahu Jalla wa Ala hakuwaacha hawa waumini Waislamu, akawaambia kabisa, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Sisi tuna taratibu, sisi tuna kitabu, sisi tunaye mtume, tuna taratibu za miongozo katika mambo yetu. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wanaposemezwa na watu wajinga, basi wale ibadu rrahman wanajibu salama, hawamrejeshei mtu matusi, hawagombani na mtu. Na hivi vituko vyote vimo mabarabarani, na sisi ndio Waislamu na haya mafunzo ndio yetu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba walivyokuwa wakitoka mbio na vyombo vyao. Mtume Ibn Mas'ud Ibn Abbas anasimulia, sami'a zajran shadidan, alisikia sauti kubwa. Hizo ni kutoka katika vipando vya kipanda. Wa sautan lilibili, na sauti za ngamia. Hawa wanafanya hivyo, wanawapiga wanyama wao, litusri, ili waende kwa spidi. Vipando vyao ni hivyo. Kwa sasa sisi hutosikia tena sauti za ngamia, kwetu utasikia sauti za bodaboda, sauti za Vespa. Ile sauti namna unavyoisikia unaelewa kwamba mwendo huo si wa kawaida. Na kwenye ziham, katika njia ambayo muzdahima, yenye msongamano wa watu, ahlul ilm rahimahumullahu ta'ala wao wanasema fa fil hadithi, katika hadithi hii niliyoisoma kwenu, mashru'iyya, ndani yake kuna kuwekewa sheria, bitandhimi tariq, namna taratibu za njia, mipangilio ya njia ile inachukuliwa kutoka katika hadithi hii. Ukikuta taa nyekundu imewaka, simama. Ukienda mbele ukisababisha ajali, ukiua mtu, wewe ni mkosa. Ukiharibu mali ya mtu, ukigonga gari ya mtu, ukimharibu mtu, wewe ni mkosa, utashtakiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba, alaikum bisakina ayuha nnas, enyi watu, alaikum bisakina, punguzeni spidi, njooni taratibu. Ahlul ilm wanasema katika hadithi hizi zimechukuliwa taratibu za njia. Fata taratibu za njia. Sisi ni Waislam, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Mtume alisikia sauti akawaambia watu, alaikum bisakina. Kauli hii moja ya Mtume ikaleta utulivu mara moja katika mkusanyiko wa masahaba. Kila mmoja alitulia, akenda kwa mwendo wa kawaida na maudhi yakatoweka. Sisi leo kwa makusudi mazima, mtu anatia kwenye gari yake au Vespa yake au Honda yake kifaa maalum Au anapunguza kifaa maalum ili afanye kelele, afanye zogo, afanye ghasia. Likimpita hilo mgonjwa wa presha anaweza taka anguka. Haya tunayasikia na tunayaona. Haya yote ni mambo yanayokwenda kinyume na misingi ya dini yetu. Ayuha nnas, alaikum bisakina. Wakati Mtume akiwa amesikia darban wa sautan lilibili, kasikia zajran, kelele nyuma, wa darban, na pigo, wa sautan lilibili, na sauti za ngamia ambazo sisi leo twasikia mivumo ya magari, mivumo ya mavespa na vyombo vingine mbalimbali vikiwa vinaashiria kwamba hicho chombo kinakuja kwa spidi kubwa mno, kiasi ambacho mtu kama kuna watoto wanacheza nje, ndani huko wanashika kichwa. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Chombo ulichonyacho ni neema, amekuneemesha Allahu jalla wa ala, kitumie kwa vizuri, usisababishe maudhi kwa watu wengine. Kama gari yako unapaki paki pahala husika, usifunge njia kwa wengine, usiwakere wengine, usisababishe maudhi kwa wengine, usiweke chombo chako katika njia. Atu tariqa haqqa, Mtume kasema ipeni njia haki yake. Nasalu llaha as-salamata wal afiya. Alhamdulillah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, katika watu katika dunia waliopaswa kuwa na nidhamu ya hali ya juu majiani ni sisi Waislamu, na katika watu waliopaswa wawe na huruma na wanyama ni sisi Waislamu. Wallahi utashangaa ng'ombe na punda namna wanavyopigwa na kubebeshwa mizigo na makero ya watu hawa wanaoendesha gari za punda na gari za ng'ombe kwa watu wengine. Neema ambayo mtu Allah amekuruzuku, iwe ni gari ya punda, iwe ni gari ya ng'ombe, au gari ya aina yoyote, au chombo cha aina yoyote kile, ni neema, wapaswa uitumie kwa vizuri na usisababishe kwa neema hiyo maudhi kwa watu wengine. Kuanzia yule mnyama mwenyewe anatakiwa aheshimiwe, afanyiwe rifq. Mtume alikuwa na rifq bil hayawanat. Unamkuta ng'ombe kabebeshwa mizigo au punda kabebeshwa mizigo na anachezea mabapa ya panga kiasi ambacho waweza ukalia wewe, na ukijaribu kufanya huruma matusi utakaochezea, na mara waambiwa ingia wewe basi hapo tumtoe punda. Sio taratibu za Kiislamu. Kwa hiyo mwenye chombo ameneemeshwa, na hata mpita njia vile vile anatakiwa apite kwa heshima. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Na hata mkaaji wa njiani aliyokaa barabarani akae kwa heshima na taadhima. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja aliwaambia masahaba, iyyakum waljulusa fi turuqat au biturqat, tahadharini nyinyi na kukaa majiani, msikae sehemu za njiani njiani. Masahaba wakamwambia, wama lana buddun, hatuna budi sisi tukae ya Rasulullah, hapa sisi tuzungumza wenyewe. Mtume akamwambia, fa in abaitum, ikiwa mmekataa kwamba lazima mkae hapa, basi faatu tariqa haqqa, ipeni njia haki zake. Njia ina haki. Wewe kama Muislamu unakaa njiani, waendesha vyombo mabarabarani, basi njia ina haki zake. Usende tu kwa kuwa una chombo, zielewe taratibu za njia, zitii, kwa sababu kuzitii, usijidanganye kwa kusema kwamba hizi si sheria za Allah, si sheria za Mtume, kwa hiyo navunja tu, navunja tu. La, ukisababisha uharibifu wa mali, uharibifu wa mtu, ukamvunja miguu, ukamtia ulemavu wa maisha, wewe ni masul mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo nidhamu zimewekwa na waliowekwa ni watawala, na Mtume amehimiza sana jambo la kuwatii watawala katika jambo lililokuwa si maasi. Na haya si maasi, wala sheria hizi haziendi kinyume na sheria za Allahu Jalla wa Ala.
Kuwatii watawala katika mambo hayo ni wajibu. Kwa hiyo tunapaswa tuwe na nidhamu, tupunguze ajali. Allah akikadiria ajali itokezee, naam, itatokezea tu, lakini ukiwa umechukua hadhari zote kama Allah anavyosema khudhu hidhrakum, basi hulaumiwi, hii itakuwa ni ajali. Lakini ume overspeed, pahala pa speed 50 unatembea speed 80, ukija ukimgonga mtu, uki lose control gari kakushinda au Honda imekushinda, ukimuua mtu umeua, ukimvunja mtu umevunja kwa makusudi, na utapatilizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu taratibu hizi zimewekwa ili waja wengine wapate salama. Na hivi vyombo tulivyo navyo ni neema ambavyo vimejaa mabarabarani, ni neema kutoka kwa Allah jalla wa ala. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, ndivyo Allah anavyotuambia, amekuumbeni Allah nyinyi na vile mnavyovifanya pia ameviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Wahakadha akasema tena Allah, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazinatan wa yakhluqu ma la ta'lamun. Wal khayla na farasi, wal bighala na nyumbu, wal hamira na punda, litarkabuha, Allah kafanya vitu hivi ili mvipande, wazinatan na ni pambo, wa yakhluqu ma la ta'lamun, na Allah ataumba msivyovijua. Khitabu inaanza kwa masahaba, na naam, Allah ameumba vyombo ambavyo hawakuvijua wao. Hii ni aya katika suratu An-Nahl. Wa hakadha baadhi ya ahlul ilm, hadithi ambayo ameisimulia al-Imam Ahmad akaisahihisha Ahmad Shakir rahmatullahi alayhi, kwamba Mtume kasema sayakunu fi akhiri ummati rijal, watakuja kuwepo mwisho wa umma wangu watu yarkabuna ala suruj, watapanda juu ya matandiko, ka ashbahi rihali, matandiko hayo mfano wake ni kama vyumba. Baadhi ya ahlul ilmi wanasema hii inatabikiana na hizi gari ambazo tuzipanda. Yanziluna ala abwabil masajid, watashuka kwa vipando vyao hivyo katika milango ya misikiti. Nisauhum kasiyatun ariyat, watapaki wao ma VX yao na magari yao mengine mbalimbali na vipando vyao vingine katika milango ya misikiti wanashuka, lakini wake zao wamevaa, lakini wako uchi. Ni bishara, na Allah amezungumza uwepo wa vitu hivi. Hizi ni neema. Kwa hiyo anta mun'am, wewe umeneemeshwa na Allah. Kama una Honda, kama una bajaji, kama una daladala, kama una kipando chochote, usisababishe maudhi kwa Muislamu mwingine. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Tumekasema Muislamu wa kweli ni yule ambaye wanasalimika Waislamu wengine kutokana na ulimi wake na mkono wake. Usimtusi mtu njiani, wala mkono wako usisababishe maudhi kwa Muislamu yoyote yule. Kwa hiyo unapokuwa na chombo chako kuwa na heshima, fata taratibu za njia, paki gari yako pahali pazuri, paki chombo chako pahali pazuri, usiwazinge njia watu wengine. Kama una haja yako weka gari yako pembeni, shuka wengine wapite, usisababishe maudhi kwa watu wengine. Hizi ndio taratibu, na hii ndio dini ya haki, na hizi taratibu zote zimo, lakini kwa sababu ya sisi kuwa mbali na dini yetu tunayaona haya kana kwamba hayahusiki na dini yetu. Ndugu zangu Waislamu, wengi wetu sisi ni madereva na tunasababisha maudhi mengi sana kwa Waislamu wapita njia. Kwa hiyo tuwe na hadhari. Unwani hii ni ndefu kwa sababu kuna mambo mengi ya watu kujisahau katika mambo ya haki za njia na uendeshaji wa vyombo mabarabarani. Wakati mwingine mtu anakuja na spidi kubwa aliyotoka nayo shamba, hajitambui kwamba sasa yuko mjini, anakwenda na spidi ile ile anayokwenda nayo, haangalii kwamba njia hii ni muzdahima, kuna watoto wa skuli wanakata, kuna walemavu, kuna wagonjwa, ana overspeed na anasababisha matatizo makubwa sana kwa Waislamu wengine. Kwa hiyo tuchukueni hadhari, tuchukueni hadhar, khudhu hidhrakum, ndivyo Mola anavyotuambia, chukueni hadhari zenu. Nasalu Allah at-tawfiqa wathabata. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
اللهم ارحمنا إنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، الطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم.